Karibuni, karibuni, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na leo tutakuwa tuna pishi letu la maini ya mbuzi. Nitachukua maini yangu kama unavyoona hapo kwanza, kwa sababu hiyo ndio main ingredient. Nitaanza kuyakatakata. Baada ya kukatakata maini yangu sasa, nitachukua sufuria yangu nitaweka jikoni, kisha nitachukua maini yangu nitayaweka kama hivyo ulivyoona hapo. Baada ya hapo sasa nitachukua mafuta yangu, nitaweka mafuta ya kutosha. Unaweza pia ukaanza kuweka mafuta afu maini, lakini either way ni sawa. Hapo sasa nitachukua paste yangu ya garlic, coriander pamoja na ginger, kitunguu swaumu, coriander pamoja na giligilani pamoja na tangawizi, nitaweka kama hivyo kijiko kimoja kikubwa. Nitachanganya sasa viungo vyangu pamoja na nyama yangu vizuri, moto ukiwa mdogo. Narudia tena, ukiwa unapika, ukiwa unaweka viungo, naomba moto uwe mdogo. Usiweke moto mkubwa, maana moto ukiwa mkubwa vitaungua, alafu mboga itakuwa chungu. Kwa hiyo moto napunguza kama hivyo, alafu nitaendelea na step nyingine. Viungo vyangu nitakavyotumia leo ni nyanya, hoho, carrot, kitunguu. Pia nitatumia soy sauce baadaye pamoja na tomato paste. Lakini kwa hapo nitaanza sasa kwa kukata au kuandaa viungo vyangu hivyo hapo. Baada ya kukatakata sasa viungo vyangu, nitarudi kwenye nyama yangu kama unavyoona, nitaweka hoho, carrot na kitunguu all at once. Nitakuwa na vikoroga. Nitavikoroga kidogo, kisha nitaendelea na stage nyingine. Nikivichanganya vizuri, nitachukua mfuniko, nitafunikia ili iweze kulainika au ku wilt down. Sasa sijui nisemeje kwa Kiswahili. Baada ya hapo sasa nikishafunikia, baada ya dakika 2 nitafunua kama hivyo unavyoona. Alafu nitaweka nyanya zangu nilizozikatakata. Mimi nilitumia nyanya mbili tu. Kwa hiyo nitaweka nyanya zangu, nitazikoroga vizuri, kisha nitazifunikia na zenyewe ziweze kuiva na mvuke. Baada ya dakika 2 nitafunua kama hivyo, nitakoroga tena nyanya zangu au mboga yangu. Nitaona kama unavyoona hapo hamna mchuzi, kwa nyanya hazijaiva vizuri, hamna maji ya kutosha. Kwa hiyo nitaweka maji kidogo kama kikombe kimoja kidogo. Alafu nitaweka chumvi kwa ajili ya ladha, alafu nitafunikia kama dakika 5 ili hizi nyanya pia ziweze kuiva. Baada ya dakika 5 sasa mboga yangu tayari imesha iva au nyanya yangu tayari imeshaivia vizuri kwenye mboga. Sasa hapa natengeneza ile shata shata. Kwa hiyo nitakoroga mboga yangu vizuri, nitakata maini yangu kwa kutumia mwiko kuangalia kama yameiva. Baada ya hapo sasa nitachukua mafuta, nitaweka tena mafuta kama kijiko kimoja kikubwa. Baada ya hapo sasa nitachukua mboga yangu nitaikoroga kidogo, kisha nitachukua sasa tomato paste ambayo niliongelea pale awali, nitaweka kijiko kimoja Kikubwa kama hivyo. Kisha nitaikoroga mboga yangu ichanganyike vizuri na tomato paste. Mind you, hapo moto bado uko medium to low. Nitachukua soy sauce nitaweka sawasawa na kijiko kimoja kikubwa, kisha nitachanganya pia mboga yangu. Nitaikoroga vizuri na yenyewe nitaacha hivi kama dakika moja. Stage ya mwisho kabisa nitachukua kipande cha limao au kama una ndimu nitaweka kwa ajili ya ladha, kipande nusu kipande. Kwa nitaweka kama hivyo, nitakoroga. Baada ya kukoroga mboga yangu sasa ipo tayari kwa ajili ya kuliwa. Nitaipakua. Kama umefika hapa ninashukuru sana kwa kuangalia video nzima. Mungu akubariki na shukuru sana kama wewe ni returning subscriber, kama wewe ni new subscriber, karibu karibu tena. Na kama umeangalia na hauja subscribe unasubiria nini? Please subscribe, kuna kikengele hapo pembeni kibonyeze ili kupata notification muda wote ambao nitakuwa na post. Kama unavyoona nitaenda kula maini yangu pamoja na mkate. Hii mboga ni rahisi sana kupika na ni tamu tamu sana. Karibuni karibuni sana, na pia naomba mnifollow Instagram, natumia jina hili hili Miss Masao. Karibuni sana. Muwe na siku njema.